Afisa mkuu wa Hamas Izzat Ali Risheki amelaani ziara ya waziri wa usalama wa taifa la Israeli Itamar Ben-Gvir wa mrengo wa kulia kwa kiongozi wa chama cha Fatah Marwan Barghouti aliyefungwa kwa muda mrefu. Hakuna maana tena ya ukatili isipokuwa ukatili wa mfumo wa viongozi wa taasisi hii isiyo ya kibinadamu inayoendekezwa, ameandika kwenye Telegram. Waziri wa Israeli hukusanya jeshi lake, walinzi wake, dola yake na kusimama mbele ya kiongozi aliyefungwa pingu na kutengwa katika kifungo cha upweke, ambaye hawezi kusimama na kuhutubia kwa kumtishia na kuambia Israeli hautashinda juu yetu, Ali Risheki alisema. Kama Ben-Gvir angekuwa mshindi huko Gaza, asingesema alichosema, lakini kinachofanywa ni kiburi cha mhalifu ambaye alishindwa kufikia lengo lake, ambaye heshima yake ilishindwa na ambaye sifa yake iliharibiwa na aibu ya enzi na enzi, alisema. Israeli mara kwa mara imekuwa ikiwashutumu watu huko Gaza ambao wameuawa katika mashambulizi yake kuwa wanachama wa Hamas, lakini haijatoa uthibitisho wa kuaminika, kulingana na Luciano Zaccara, profesa msaidizi wa siasa za Ghuba katika chuo kikuu cha Katari. Hakujawa na uchunguzi huru unaothibitisha kwamba kile ambacho Israeli imekuwa ikifanya kinalenga watu ambao walikuwa vitisho kwa Israeli, aliiambia Al Jazeera. Ni wazi kwangu kwamba Israeli inatekeleza uhalifu wote kwa sababu hakuna mtu anayewaambia wasifanye, Zaccara alisema. Israeli imezidi kuonyesha kuwa lengo lake halisi lilikuwa ni kuikalia kimabavu Gaza na kwamba sheria ya kimataifa imeshindwa kutimiza dhamira yake ambayo iliyoundwa nayo ya kuokoa maisha ya watu kwa kuiogopa Israeli. Zaccara amesema kuwa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden alisema kuelekea mwisho wa urais wake, wakati wa Palestina 30,000 walikuwa wameuawa, kwamba hataki kuona idadi hiyo ikiongezeka maradufu. Tayari tumepita idadi ya watu 60,000 waliouawa huko Gaza na hakuna anayejali. Inaonekana sasa kwamba wazungu wanaanza kusonga mbele kidogo, lakini bado wanaitishia Israeli na kuonya tu bila kutofanya chochote kwa Israeli, alihitimisha. Vikosi vya Israeli vimewaua takriban Wapalestina 11 huko Gaza tangu alfajiri, kulingana na vyanzo vya matibabu vilivyozungumza na Al Jazeera.